Baada ya mbunge wa Kibra Ken Okoth kuwasilisha mswada kutaka bangi ihalalishwe, twauliza je, faida za bangi zinazidi madhara? Na katika Kimbwanga cha wiki tutakuvunja mbavu namna hii.
神様、一生のお願いです。神様。
Karibuni sana kwenye kipindi Kimasomaso. Hebu tupate kisa cha wavutaji bangi, waathiriwa wa bangi, alafu tena tuingie katika swala zima la mswada huo.
Hata nikiwacha, lakini Mungu ndio aliniambia bado nipate. Juu nimesha natoka juu, nimeenda juu na nikarudi. Watu ni wengi wa kutumia.
Tunaongea na watu wa hii area, wanalalamika sana, hata watoto wanavuta bangi. Na nikafuatilia hii bangi inatoka wapi, juu hata juzi kuna mwingine tulishika, na hata tulipomshika na akaacha kuuza, bado bangi iko. Ndio tulifuatilia na wale watu wanafanya kazi ya kuchunga mifugo hapa, ndio walinipea hiyo tip off.
Mtazamaji, baada ya kisa hicho tupate labda hisia za wadau wangu hapa, jopo langu zima hili. Tuanze na Mheshimiwa Babu Owino. Na Mheshimiwa, swali ambalo tumeuliza hili, hii miswada ambayo huwa inapitishwa bungeni huwa ni kwa faida ya nani, ukizingatia kisa hiki cha mbunge Ken Okoth kutaka kuhalalisha bangi?
Lofty, mi nafikiria kwamba mambo ya bangi inalingana na venye mtu ambaye anataka kuiconsume anaichukua. Kwa vile tumeona nchi zingine za ng'ambo, some states in America wamelegalize bangi, South Africa juzi imelegalize bangi. Manake kuna vitu ambavyo wameconsider ili wa legalize hii mambo ya bangi. One of the reasons inaweza kuwa medicinal value, hii mambo ya kutumiwa kama dawa, si haswa kama dawa ya kulevya but kama dawa ya kutibu mtu. I think tukichukua huo mkondo then hakuna shida ya kuilegalize. Ile excessive consumption ya bangi ndio inaweza kuwa mbaya kwa mayouth, lakini kama inakuwa consumed for specific reasons, good reasons that can bring good benefits kwa mwili ya kibinadamu, then sioni kama kuna shida yoyote.
Nitarudi kwako ujibu hilo swali la ni kiwango gani basi kama ni kuvuta wavute, haswa wale vijana ambao nawaongoza kule Embakasi, labda utajibu hilo. Lakini kwanza kabisa Dan, bangi halalishwe au la?
Lofty, nchi yetu inahesabiwa kama third world country, nchi ambayo bado ina matatizo mengi sana.
Ni kiwango gani?
Hivi karibuni umeona wananchi wakilalamika juu ya kodi ambayo imeongezwa kwa kila kitu. Bado tuna shida za barabara, tuna shida za watu kwenda shule, umaskini. Asilimia zaidi ya 50 ya Wakenya wanaishi na chini ya $1. Kwa hivyo naona kuna priorities nyingi ambazo tungezipatia kipaumbele kuliko kuanza kutaka kuhalalisha bangi. Nafikiri ni hoja isiyo ya haja inayotaka kututoa sisi katika mkondo wa yale masuala maalum ambayo ni ya kuweza kusaidia jamii.
Santa. Mchungaji Obare, wasemaje uhalalishi wa bangi?
Kama mchungaji, kama Mkristo, bangi isihalalishwe. Msimamo wa kanisa itabaki hivyo kwa sababu inalewesha na kulewa ni dhambi katika maandiko matakatifu. Natumai nitasema mengi kuhusiana na hiyo kwa sababu kinacholewesha hatuwezi tukapima ni kiwango kipi kitumike kisileweshe mtu. Lakini tunapojua chanzo cha kitu kibaya, tuzuie chanzo hicho kisije karibu nasi ili tuweze kuanguka mtegoni. Ndivyo.
Na mheshimiwa, swala zima hili baada ya mswada kupelekwa bungeni na Mheshimiwa Ken, wengi walizungumza na kusema kwamba labda ni kwa manufaa yake mwenyewe, manake eneo bunge lake labda ndo anataka kulipigania zaidi. Nazungumzia Kibra ambapo ni mtaa wa mabanda kule, na unajua vijana wengi huwa wako kule, labda wamekaa tu bure pale. Je, unaona kulikuwa na malengo fiche ya kupeleka mswada huu bungeni ama ilikuwa ni kwa lengo la taifa zima liweze kunufaika?
Umejua katika taifa nzima si kila mtu ana consume bangi. Hata leo ikikuwa legalized, si kila mtu ataivuta.
Ehe.
Biblia pia inasema, ndugu yangu, ya kwamba kitu ambacho kinaingia ndani si mbaya, ile ambacho kinatoka ndio mbaya. Kwa sababu sasa hii mambo ya bangi, mimi bado na insist ya kwamba kama inatumiwa kwa purposes nzuri, kama vile kutumiwa kama dawa nzuri ya kutibu mwili, hiyo si jambo mbaya.
Ehe.
Kuna wale pia wanatumia bangi kama ile nguvu, kuongeza nguvu kwa transformer, ile mambo ya performance iwe juu, na madada wetu pia wanajua hiyo mambo. So ikitumiwa kwa njia nzuri sio mbaya,
Hiyo pia si mbaya.
Lakini
lakini ile njia mbovu ndio inaweza kuwa mbaya.
utafiti unaonyesha kwamba kwa kiwango kikubwa bangi inadhuru libido ya mwanaume. Sasa sielewi huu ni utafiti gani, mheshimiwa, ya kwamba bangi inaongeza nguvu za transformer. Maana utafiti wangu kisaikolojia unaonyesha kwamba bangi ukiivuta kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu inadhuru uwezo wako wa kuweza kutenda tendo la ndoa.
Ndugu, bangi ukitumia, lakini saa hizo ndugu yangu, ukijaribu hata leo utaambiwa na bibi yako the results ya kutumia bangi.
So ina kwa hivyo unamshauri Bwana Dani akaijaribu siku ya leo.
Ukijaribu leo utaambiwa results itakuwa positive.
Ehe. Na mheshimiwa, mbali na katika swala hilo la matibabu na vitu kama vile, je, wakaaji wa eneo bunge lako ambao wanakutazama sasa hivi vijana, na wakiona mbunge wao anasema hamna wasiwasi, anamuunga mkono mbunge mwenzake Ken Okoth, je, unaona atakuchukuliaje? Wataanza kuzunguka na bangi wakivuta kila pahali, alafu nyinyi ndio mtarudi tena kusema namna hii namna gani?
Umejua Lofty, bangi kama inaruhusiwa kuvutiwa, si lazima ivutiwe kila mahali. Kunaweza kuwa na restrictions kama vile sigara pia unaambiwa inaleta mambo mengi katika mwili, kimwili, lakini kuna wale watu ambao bado wameinsist lazima wavute sigara.
Ehe. Kweli?
Kwa wale ambao wamekubaliwa kuvuta bangi, kama hiyo bill itapitishwa, then lazima kuwe na restricted areas so that they don't become a nuisance to the public. Kuwe na zile areas privately, wakivuta wanavuta privately. Na pia I think kiwango pia inafaa iwekwe, kwa sababu bangi pia ukivuta sana inaweza knock akili. Ndio.
Kwa hivyo iko na madhara.
So anything consumed in excess is dangerous.
Kwa hivyo unasema tu
Hata ukipeana mapenzi in excess pia ni dangerous.
dangerous.
Si ni kweli?
Kwa hivyo tukitembea mjini tunaona hapa bangi hapa yaruhusiwa, na unaingia pale unavuta bangi yako.
Haina shida, vuta bangi kama unataka kuvuta bangi. Kama hutaki kuvuta bangi pia wachana naye.
Mchungaji,
Asante, asante sana Lofty.
Mswada kama huu na miswada mingine, je, unaona kuna nia fiche kwa wabunge wetu ambao wanaipeleka bungeni?
Mimi naona kuna nia fiche hapo, kwa sababu ni kama wanajitengenezea kitega uchumi kwa njia fulani. Bangi na madhara, hiyo ndio ukweli, na ukweli itabaki kuwa ukweli. Wa Kiingereza wanasema two wrongs never make a right. Ikiwa tumeona madhara ya bangi katika miji zetu, vijiji vyetu, kwa nini tuweze kuruhusu bangi ivutwe nchini kwetu? Vile huyu ndugu yangu Dan alivyosema, tuna vitu vingi ambavyo tungeviweka mbele kuliko mswada wa bangi saizi. Mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya barabara, maji, hayo yote ingawaje serikali kweli imejitahidi, lakini kuhalalisha bangi itakuwa ni kama kutuchokoza sisi watu wa imani, ambao Biblia imekataa ulevi. Kinacholewesha mojawapo ni bangi na mvinyo. Bahati nzuri leo katika ibada yangu asubuhi tulikuwa tunaongea mambo ya ulevi, tukasema kwamba vile mheshimiwa ananena kwamba kinachoingia sio mbaya, kinachotoka ndio mbaya.
Ndio najisi.
Nini itasababisha kinachotoka iwe mbaya au mzuri ndani yako? Kitakuwa na kishawishi hapo ndani. Ukilewa hautakuwa unafikiria vizuri. Lakini zaidi kama mtu wa imani, ulevi ni dhambi, na hapo ndipo msimamo wa kanisa. Ndio.
Dan, ni miswada gani ambayo pengine unaona inafaa kuwalenga vijana iwe bora zaidi, na mheshimiwa atatujibu kama yeye amepeleka mingapi bungeni ambayo hatuioni, tunaona bangi kama anavyozungumza mchungaji kwamba kipaumbele hakijapatiwa panapostahili.
Kuna matatizo mengi sana. Ningetaka kuona mswada ambao unazuia wazee fulani wakifika umri fulani wasiandikwe kazi serikalini. Vijana wengi hawana kazi na wanaweza kufanya. Yeye ni kijana mheshimiwa, Na ameweza aliona zile vita alivyopigana na mpaka saizi yopigana vita vikali sana kwa sababu ya kuingia bungeni. Lakini vijana wangapi hawana nafasi serikalini? Wamesoma katika ino nchi leo, kuwa na cheti cha kwanza cha degree, kuwa na ya pili, haijalishi kijana, kwa sababu hauna uwezo wa kuweza ama nafasi ya kuweza kupata kazi. Ile hali bado kuna wazee wengi ambao wanapata. Mbona tusiweke sheria ambayo inaweza zuia mzee akifika kiwango fulani au napeana nafasi kwa vijana? Na matatizo mengi tu ambayo mheshimiwa yajua yeye. Kwa hivyo hii bili ya bangi mimi sioni kama ni priority. Unaona, sioni kabisa kama ni priority kabisa, wakati vijana wenyewe, mimi natoka Mombasa Loft, nimelelewa Likoni, najua matatizo ya bangi, kuyaona hivi yakidhuru vijana, wakaacha shule, wakaingia ukora, wakagraduate kutoka kwa bangi, wakaingia katika sasa hard drugs.
Naam.
Leo wako katika heroin, wako katika cocaine. Inasikitisha, vijana ambao nililelewa nao wengine ni wenda wazimu kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya. Sasa wale vijana ni bill gani inaweza kuwasaidia kuwachipua? Ni bili ya kuwaongezea, kuwapatia nafasi. Na wacha nikwambie kitu Lofty, asili ya Mwafrika,
Unajua Dani wanasema dawa ya moto ni moto. Kwa hivyo labda waongezewe moto katika ile mihadarati wanaotumia wapate tiba.
ndio nakwambia, ndio nakwambia, asili ya Mwafrika ni ya kwenda excess, extreme. Ours is a culture of extremism. Ukimpatia Mwafrika kitu kizuri na aamue kukifanya, ataenda nacho wenyewe. Ukimpatia Mwafrika kitu aende nacho katika kiwango chengine kibaya, atakwenda nacho extreme. Na ndio maana unaona matatizo mengi tuko nao hapa. Corruption imezidi mpaka Afrika. Ukija katika mambo ya hata dini, watu wanaomba sana, lakini maombi hayakai kama ambaye anasaidia watu, kwa sababu watu wameanzisha madini ya uongo.
Kwa hivyo kwa kifupi unasema bangi ikihalalishwa itavutwa vilivyo.
Itavutwa vilivyo, itapita mpaka.
Itavutwa mpaka darasani.
Maanake mtu atasema ya kwamba sheria imenipa ruhusa mimi ya kuvuta, na kwa sababu hiyo atatumia ile njia, kwa lugha ya kisaikolojia tunasema escapism. Atatorokea pale katika sheria kufanya kitu kiwango zaidi ya vile sheria ilivyomruhusu.
Na asante Dana. Mheshimiwa, uko na miswada mingapi umepeleka bungeni ndio Dana sikusulubishe kwamba unaunga mkono mswada wa bangi na hujapeleka mswada wowote wa kusaidia vijana?
Sasa umejua hii mambo ya bangi kwanza, nikijibu Dan kwanza, umejua it can also act psychologically, kwa sababu ikikuwa legalized then ile consumption inaweza kuwa imereduce, kwa sababu mtu anaweza jua ya kwamba because imeruhusiwa kuvutiwa, sasa wacha nivute
Kivipi mheshimiwa?
Sivuti.
kiwango fulani. But kama haijaruhusiwa bado wale ambao walikuwa na consume bangi wanaweza vuta kiwango cha juu zaidi, ili wajue ya kwamba kesho hataki apatikane. So hata akiwa na rolls 10 leo atataka malize 10, juu anajua kesho anaweza patikana iwe shida.
Anavuta za wiki nzima.
Lakini mheshimiwa, ulevi umeruhusiwa, watu wanakunywa kidogo kweli.
Si unaona hiyo? So hii mambo tena ya kusema kwamba watu ambao wamelelewa ati wako katika madawa ya kulevya, it depends na person's personality. Sasa hii tumejua, hata tunajua marais katika nchi za Afrika ama za king'ambo ambao wanavuta bangi. Si mnajua?
Marais wenyewe.
Marais wenyewe mnajua wenye wanavuta bangi. So no,
Hatuwajui mheshimiwa, labda utuambie ni nani na nani.
sitaki kutaja jina. Unaona hiyo?
Wako Afrika Mashariki ama wako nje ya Afrika Mashariki?
Wengine Afrika Mashariki, wengine Afrika kote.
Ya kati.
Unaona hiyo? Na tunajua watu wanavuta pia bangi. Kwa hivyo hii mambo ya consumption of drugs, it's an individual's effort. Ni kama wewe ndio umedecide unataka dawa ya kulevya ama hutaki. Na mimi ningependa kusema kwamba kuna hata wale watoto wa mabishops ambaye wako katika hizi vitendo ovyo ovyo. Juzi umeona hapa, tumeona tuko na the current one ni mambo ya mada ya msichana na anayeitwa Monica. Ukiona mtu ambaye anakuwa alleged that alimuua, unapata kwamba wazazi wake walikuwa wachungaji.
Wachungaji.
Sasa kwa hivyo unaona sasa hapo kuna shida kidogo. Hata mtoto wa mchungaji unaona sasa anakuwa involved. It's alleged that anakuwa involved kwa extreme activities kama mada. Hii mambo ya mswada katika bunge, kuna mambo ambayo ya declaration of youth unemployment as a national disaster ambayo inaendelea sahi, na increment of funds in the National Youth Fund. Hiyo mambo, hiyo ni mswada ambayo inaenda sahi. Kuna mswada ambayo naleta karibuni ambayo nishaandikia spika barua ambayo inataja maisha ya wanafunzi. Hii mambo ya increment ya HELB na kuscrap off the interest rates. Kwa sababu unapata an average student anapata HELB ya around 40,000 Kenya shillings to 50,000 Kenya shillings. The university fee in public universities ni around 28,000. So a student anabaki na 12,000 kama ni 40,000, that is amepewa. 12,000 for the whole year, meaning 1,000 per month.
So haiwezi msustain. Kama ni private university ukipata 40, fee inaenda up to around between 100 to 200,000. Pia bado haiwezi sustain. Kwa hivyo tukiwaongezea hiyo fee na to scrap off the interest rates, kwa sababu education is a constitutional matter. It is enshrined in the Kenyan constitution.
Lakini mheshimiwa, naam.
So it is a right ambayo kila mtu anafaa apewe.
Naam.
Na pia serikali yetu ilitupromise free education. Kwa hivyo inafaa iwe kazi ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake, wanafunzi wake waelimiwe. Manake without education then there is nowhere by which this nation itaendelea mbele. Jambo nyingine ambayo mimi napitisha kama mswada katika bunge ni mambo ambayo wamama na vijana wakubaliwe ku access loans without kupeana collateral. Manake ukienda pale ati unapewa unaomba, unaitisha loan, unaambiwa leta title deed, leta logbook. We mwenyewe ukitaka kuanzisha biashara, kwa mfano ukitoka katika chuo kikuu unataka kuanzisha biashara, ama kama haukufanikiwa kwenda shuleni na unataka kuanzisha biashara, unaambiwa ulete title deed. Utapata wapi title deed? Utapata wapi logbook kama hukukuwa umeinvest before?
Mheshimiwa, hayo ni mapendekezo yako ama ni miswada tayari ushaipeleka bungeni?
Ni mimi mwenyewe nishapeleka bungeni, inakuja iko katika pipeline.
Lakini sasa mtu atauliza kuna haja gani umpigania apatiwe mkopo ama kule shule awe anasoma bure, karo ipo, lakini kule darasani anavuta bangi katika yale masomo akiendelea.
Ndugu yangu.
Usinijibu hilo swali mheshimiwa, narudi kidogo, acha tuchukue pumziko.
Okay.
Nikirudi tutakuwa tunaanza na hilo, alafu tuchukue pia maoni ya washiriki wetu ambao wamefika mahali hapa. Ni Kimasomaso mtazamaji, tutakujia kutoka chuo kikuu cha Daystar na tutakuuliza mitandaoni, je, unahisi kwamba mswada wa kuhalalisha bangi utaboresha maisha ya vijana ama kuathiri kwa njia gani? Sema nasi at KTN News, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya Kimasomaso. Tarudi muda si mrefu.